Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ba'du. Alfaidatu sabi'a, faida ya saba. Min fawaidi al-amal waqt al-ghafla, miongoni mwa faida za kufanya matendo wakati ambao watu wamejisahau, wako bize na mambo yao. Anna almuslima idha ahya awqata ghaflati an-nasi bit-ta'a kana dhalika akhfa li'amalihi. Mu'min akiutumia na kuuhuisha ule wakati ambao watu wako bize na mambo yake, hiyo inafanya lile jambo alilolifanya kuwa limejificha zaidi, kwa sababu watu wako bize hawalioni lile jambo, kwa hiyo linakuwa jambo lake limestirika mno. Wa ikhfa'u nawafili ta'ati aqrabu ila al-ikhlas, na mambo ya utiifu, mambo ya sunna, ibada za sunna, mtu akizificha zinakuwa zinamkaribisha zaidi katika ikhlas. Falmuslimu la ya'manu ala nafsihi riyaa idha jahara bi'amalihi salih, mu'min anakuwa hasalimiki na riaa pindi atakapodhihirisha amali yake nzuri mbele za watu, huenda akapatwa na riaa, lakini akiifanya kipindi ambacho watu hawamtizami, hii inamsogeza karibu zaidi na ikhlas, na ibada yake inakuwa inafanyika kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni faida ambayo tunaipata katika kufanya matendo kipindi ambacho watu wako bize, kama hivi katika mwezi huu wa Shaaban, watu wako bize na mambo yao, mtu anaingia anafunga katika mwezi wa Shaaban, anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Shaaban. Wakati watu wamedili na Rajab, wanasubiri kudili na Ramadhani, mtu anajipinda kutekeleza ibada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kipindi hiki cha Shaaban. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal.